Kisa kingine ambacho kilipelekea siku hii kuwa siku ya wapendanao kinamhusisha mtumishi wa Mungu ambaye pia alikuwa anajulikana kwa jina hili hili la Valentine. Yeye alikuwa akijulikana ya kwamba alikuwa anawatorosha wale wafungwa ambao walikuwa wamefungwa kwenye magereza ya kifalme, na hivyo matendo yake naye pia yalijulikana. Mfalme akaamua atoe kauli ya kwamba mtumishi huyu wa Mungu akamatwe na kisha awekwe gerezani. Wakati yupo gerezani, alikuwepo binti mmoja mzuri ambaye alikuwa ni binti wa mmoja wa askari ambao ndio askari wa magereza. Valentine wakati akiwa gerezani alishindwa kuzuia hisia zake juu ya binti yule ambaye alikuwa anaenda kumtembelea baba yake ambaye alikuwa ni mlinzi katika gereza hilo ambalo yeye alikuwa amefungwa. Valentine alikuwa ameguswa na moyo wake kwa kweli ulikuwa umeangukia kwa yule binti ambaye ndiye alikuwa anamuona mara kwa mara akiwa gerezani. Valentine alikuwa anaugua na wakati yupo gerezani alihisi kabisa anaweza akayapoteza maisha yake, na hivyo aliona sio vyema yeye kufariki huku hajaeleza zile hisia zake ambazo alikuwa nazo juu ya binti yule mzuri na mrembo ambaye alikuwa akimuona akiwa gerezani. Kabla ya kufariki, mtumishi huyu Valentine aliandika ujumbe wa kimapenzi ukimwendea binti yule, na kisha katika barua ile ambayo alikuwa ameiandika, mwishoni aliandika "From your Valentine." Swala hili lilikuwa limewashutusha watu wengi sana. Yeye aliandika kwa sababu jina lake alikuwa ni Valentine, lakini aliandika vile na siku hii ikawekwa kwa ajili yake, kwani yeye alifariki katika siku hii ya tarehe 14 mwezi wa pili katika miaka hiyo iliyopita, na kupelekea siku hii kuwa sherehe ya upendo, kwani wakati akifariki alituma ujumbe ambao mwishoni uliandikwa "From your Valentine." Ndio maana wengi wanaandika "From your Valentine" kuashiria kwamba ujumbe huo unatoka kwa wapenzi.